Naona mwatele chobe manga. Nile nuhakiki kamba lobele monose le nao nyaine.
What did you touch in your hands?
Kushoto kwangu na dume la shupaza, kulia kwangu na dume la kopa.
Weka karata moja chini umalize mchezo.
Zawadi, mbona tumekaa kwa muda mrefu sana hapa, lakini huyo rafiki yako hatujaweza kumuona.
Mi hata sky, ngoja nirudi nyumbani kamalizie zile kazi, tutaonana baadaye.
Okay, hamna tatizo.
Nasra,
Abe.
mbona kama umekuja kuopoa moto vile?
Shiba, kitu ulichokikalisha kwenye moyo wako kimevunjika?
Yes. I'm OG kutoka AloboVibes. So leo nipo na my brother from another mother, okay? Ni brother Piche, Piche, Piche kama Piche, okay? Sura hii sio ngeni sana machoni kwako. Na hisi ushawahi kumuona kwenye movie nyingi sana. Ni mnyama, ni mnyama, afu ni mnyamwezi. Sema ataenda kujitambulisha afu mambo mengine atafuata nini? Huenda wana wa AloboVibes au tuseme watazamaji wa AloboVibes hamjamjua kwa majina ya Piche, so atajitambulisha kwa majina kamili afu story itafuatia. Sema kuna bonge la movie ambalo amefanya my brother, okay? Yeah. Yeye ndo kama star kama sikosei, ila tutapata ufafanuzi wote kwake kama yeye ndo star, kama yeye ndo huku kuna mavibe kama yote ni AloboVibes. Nikukumbusha ikiwa ukoje subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivi kusupport kazi za mahoma, maana AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Mike imfikie my brother, alafu mambo mengine yatafuata. Bro, mambo vipi?
I say fresh.
Mishe vipi?
Hizo yani.
Uko poa?
Yep.
Piche kama Piche.
Yeah.
Labda Piche nini ndo jina ambalo waga wanakuita mahome?
Yeah, kiufupi ukitaka kunipata nitafute kwa PITCHEN.
PITCHEN.
Tofauti na hapo nipati mzee.
Okay.
Yeah.
Ndo jina almaarufu sana mahome.
Yaani ukitaka kunipata tafuta PITCHEN.
Okay.
Yeah.
Ye, kama address ambayo nimekuja mzee wangu, kitu ambacho kimenileta hapa sawa, kuna movie ambayo mmetoa ina imetrend sana. Labda waambie watazamaji wa AloboVibes inaenda kwa jina gani ili wapate kuisearch pale YouTube.
Yeah, bila shaka ni Zawadi.
Zawadi kama Zawadi. Unyama mwingi sana ambao umefanya mle nini, afu ukiangalia movie kama ile pale sawa, uwezo ukafikiri labda kama imetoka kimaomu hapa mamtoni huko, inakuwa sio poa. Ukiangalia kwa haraka haraka utafikiri ni Kinaija fulani, kama sio Kinaija basi ni Watanzania, afu wamefanya kwa bidii kubwa sana. Labda niwape hongera sana kwa kazi hii.
Ase tunashukuru sana.
Hongera tena.
Ase tunashukuru.
Hongera tena my brother.
Asante mzee baba.
Mimi nikitoa hongera mara tatu lazima upate ile shikamoo ya herufi kubwa, ile ya heshima kabisa. Shikamoo my brother.
Aise marhaba mshikaji wangu.
Bale, huu ndo my brother Piche, okay, ambao umemwona kwenye movie ya Zawadi. Kama sikosei inaendelea au vipi?
Zawadi imeisha.
Imeisha ile.
Yeah, ilikuwa single.
Ilikuwa ni single.
Ndio.
Da, sema mimi itakuwa sikumalizia mpaka mwisho, lakini nimeona maunyama mengi sana nikaona sio kesi, okay, nimtafute ni mwana huyu japokuwa ni my brother nini, lakini kwenye kazi nini lazima nifanye kazi, nifanye kile kinachonipa sabuni nini, so kesi niishi na my brother tupate kujua ndani ya Salima kulikuwa mambo gani nini nini. Unajua ni nyuma pazia kuna mambo mengi sana hadi wasanii, alafu director kuna mambo anakuwa anakatakata. So leo utajua mengi sana ambayo yapo nyuma pazia kutoka kwa my brother PITCHEN. Yeah. Brother, labda idea nini na kujitambua kuwa mimi PITCHEN kama PITCHEN, okay, naweza kuigiza na kufanya movie ambayo itapendwa na watu na wakaelewa kile ninachokifanya. Ulijitambuaje kuwa una kipaji cha kuigiza?
Yeah, kiufupi mimi naweza kujitambua baada ya kuwa na shauku.
Okay.
Yani kuwa na shauku na kazi ambazo walikuwa wakizifanya baadhi ya wasanii ambao walikuwa na majina yao TZ, of course, baada ya kutoka kwenye mkoa fulani kwenda kwenye mkoa mwingine, nikasema kwa nini nisifanye? Alafu kuja kuangalia mazingira yetu hapa, walio wengi walijizatiti sana kufanya kazi. Na mimi nikasema mbona kama ninaweza vile?
Okay.
Ya, miongoni mwa kujiuliza mbona kama naweza vile, nikasema ngoja nijaribu.
Okay.
Nilipojaribu nikaweza mzee. Baada ya kuona watu wakaanza kunisupport, kweli mzee unaweza, unaweza. Na mimi nikasema kweli naweza, na nikafanya kuweza.
Yeah.
Yeah.
Labda movie ya kwanza ambayo ulifanya, okay, ambayo yani mimi Piche kama Piche, hii hapa ndo ilikuwa first movie, yani mara yangu ya kwanza kukaa mbele ya kamera. Movie gani?
Movie yangu ya kwanza kukaa mbele ya kamera ilikuwa ni Challenge.
Challenge.
Yeah.
Challenge hapo ilikuwa under control ya Yecon kama sikosei.
Yeah, yeah, ni kwa Yecon.
Okay.
Yeah.
Labda kabla ya kuingia Yecon uliwahi kuwa under record label yote au uliwahi kuwa under management ya kundi lolote lile la movie?
Yeah, ndio nilikuwa VAG ya vijana amkeni Amkeni vijana makini kwenye no VAG vijana Amkeni group. Yeah, I think.
Vijana Amkeni Group.
Yeah, vijana Amkeni group.
Sasa huko kwenye VAG uliwahi kutoa movie nini au yalikuwa ni mazoezi tu?
Nafikiri VAG tulikuwa na mazoezi, lakini baada ya mazoezi tulikuwa na performance. Ya unajua sanaa ya kipindi kile ilikuwa ni kwa ajili ya performance, issue za shooting zilikuwa bado kabisa kwenye mazingira yetu.
Yeah. Bado sana.
Ya kwa hiyo sisi tunafanya performance, tunaandaa, tunafanya performance.
Yeah.
Ya ilikuwa hivyo yani.
Okay, ni unyama mwingi sana, labda mpaka muda ambao tunaongea hapa najua kuwa Zawadi ndio ipo kitaa. Ukiingia YouTube Zawadi, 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 Zawadi. Bimdada zimle nini Kiingereza kama kinaita hivi. Da, kwanza hapo hongera tena ise, hongera tena my brother. Yaani ile kazi kwa haraka haraka mtu aweza kafikiri kama imetoka hapa Mahomo mzee.
Nashukuru.
Je, mtu akiangalia nafikiri imetoka Mamtoni huko. Ni kazi ya Mambele. Hata director amejitahidi sana kwenye Zawadi ile. Da, hongera tena kwa hiyo.
Asante.
Yes, labda ni changamoto gani ambazo tulikutana nazo kwenye uandaaji wa Zawadi?
Changamoto waga hazikosi. Ya na kunako kazi ya Zawadi kuna changamoto ambazo tulikutana nazo kunako mazingira ya kutoka, yani kunako kwa makambi kwenda maeneo husika.
Okay.
Ya kulikuwa kuna changamoto, so unajua tena mazingira yetu ya kidogo yalikuwa yanatatiza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kulifanikisha hilo.
Yeah.
Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa kwa miongoni mwa wasanii, ya namna wasanii kuvutana vutana.
Yeah.
Hizo zilikuwa ni changamoto mojawapo ambazo ziliweza kupelekea kwamba tukajisikia kwamba mbona kama kazi inaenda kutushinda, lakini kwa vile watu walikuwa wanajielewa, walikuwa wanajua kazi, tukasema tutalifanya, na kweli tukalifanya tukamaliza.
Yeah.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo ulivichukia kwenye shooting.
Vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza ambacho kilichoweza kunikwaza ni wasanii, kwa sababu wasanii wetu kuna ambao walikuwa wanatumia panic kwa haraka.
Yeah, ambavyo vilikukwaza kabisa. Okay.
Ya panic zilikuwepo.
Mnapomwelekeza nini panic.
Ya unajua kuna namna ambavyo mtu unaweza kujikuta kwamba mimi kuna hisia ambazo siziwezi, kuna cast ambazo siwezi kuperform nazo.
Okay.
Mtu akakuelekeza bwana, hivi natakiwa ufanye hivi ili kumwendo huyu mtu fanya hivi, alafu mtu akachukia, labda ndo unamwasirisha kisaikolojia, umeona?
Unataka kufinisha kazi nini?
Ya kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo vitu ambavyo sikuweza kuvipenda kifupi, na mpaka kufikia hatua hii leo tuliweza kurekebishana na baadaye tuliweza kuelewa. Ya unajua palipoelewa huwa kunaeleweka. Ya
Okay, labda approachment sawa. BM Production wanaku approach bro, tunataka tufanye kazi. Yeah, ondoka huko ulipo YECON Group njoo huku. Unaenda vipi? BM Production wenyewe wale wakali vile vile kama ninyi. Wanaku approach sasa. Hawaja approach kundi, wameku approach wewe PITCHEN kama PITCHEN, wanataka wafanye na wewe tu. Utoke kule YECON uje BM.
Ya BM Production mimi sijawakataa.
Okay.
Ya na ninaweza nikafanya kazi endapo watakizi vigezo ambavyo nitaanza kuwapatia. Kwa sababu picha ni kama picha, ni sifanyi kazi kwa sababu ili mradi kamera.
Okay. Okay.
Ya ili mradi nionekane nimefanya kazi na mtu fulani, no. Ila mimi vigezo vyangu kwamba nihitaji kufanya kazi na BM wahitaji kufanya kazi na mimi, of course naweza nikawaambia tu kwamba ile story yao ambayo nakwenda kuiperform kwamba binafsi mimi nielewe. Alafu watu ambao na perform nao ni waelewe wapoje. Kwa sababu mimi sipendagi kufanya kazi na watu ambao wanaanza kanichafulia jina.
Okay.
Umeona?
Yeah.
CV yangu nahitaji endelee kueleweka. Na ndio maana waga napenda sana kukagua story ya mtu ambaye anahitaji kufanya naye kazi na mimi, ni kagua watu wake ambao wanahitaji nifanye nao kazi hivyo yani.
Yeah.
Kwa wakikizi vigezo mimi naweza kufanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Hip hop sana. Okay, labda bimdada ziwale kwenye movie nini ya Zawadi, sawa? Kuna script, mnasema script zile, sawa?
Yeah.
Za Kiingereza nini? Oh, hapo kuna bimdada akara kwa akara dai pale, mimi bila huyu mvulana sijui siwezi nikaishi nini, vitu vingi sana. Labda kuwagei zile script nini, labda kukariri vitu kama vile. Havikuwa changamoto wale akina dada.
Ya kuna baadhi ya kina dada ambao script zileta changamoto kwa sababu Zawadi hatujaifanyia zoezi.
Okay.
Ya, yani Zawadi ilitoka tu ni poof, kitu kikaripuka tukakifanya.
Tufanye kazi.
Umeona? Kwa ya kuna namna ambavyo mtu anaweza kaambiwa kwamba script ya msanii mwenyewe ipo hivi, alafu kuna script ile ya scene ipo hivi, inaleta changamoto mzee kuielewa muda huo huo, kwa sababu kizuri ni kile ambacho umefanyia zoezi, lakini kitu ambacho hujakifanyia zoezi mzee ni kigumu.
Ule uwerevu wa kazi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu fulani, kwa sababu mtu anafikia anamwambia bana, hii scene ipo hivi, alafu utazungumza hivi, hujasikia story kabla, hujaelewa story kabla, hujafanyia zoezi kabla.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, madada walijitahidi kiukweli.
Okay, walijipushi sana.
Yeah, yeah.
Paka pale yani mimi mwenyewe nilikubali walichokifanya yani. Okay, sawa. Tupige chini yote hayo. Sawa, blaza. Jambo la uzushi. Msanii mmoja wa comedy ambao namkubali sana Maono.
Msanii wa comedy.
Msanii wa comedy ambao mimi naweza nikamkubali ambaye namuelewa ni Samson Yemos Mwana.
Elewa nini? Samson.
Yeah.
Why asiwe Jackson kama watu wengi wanaofikiri? Why asiwe Kaluta kama wengi wanaofikiri? Why asiwe Nepa Nepa kama wengi wanaofikiri? Kipi kilicho kushawishi kwa my brother hapo Samson?
Samsoni naelewa sana utunzi wake. Naelewa utunzi wake, lakini performance yake pia waga naielewa. Kwa sababu japo kuna muda ambao waga anajibezi sana kwenye serious, lakini akifanya comedy jamaa anaweza. Na sijaweza kumzungumzia Jackson aiza sijui Kaluta, si kwamba sielewi kazi zao, si support kazi zao, lakini wanafanya vizuri. Lakini kwa mtazamo wangu mimi sijaweza kumkubali Kaluta, sijaweza kumkubali Jackson, lakini kidogo Nepa Nepa naweza nikamuelewa, naweza nikamkubali, lakini Jackson nani Kaluta bado sana.
Bado sana. Bado sana, bado sana.
Bado sana. Bado. Yaani wajipange.
Bana, hii ni Alobo Vibe, endelea kuishi nasi, okay? Maana kuna mavibe kama yote, maana msakatonga na vibe hadi kwenye TV mazee inakuwa sio poa. Nipo na my brother hapa Piche kama Piche kutoka pale YECON Group, okay? Zawadi ipo on air mpaka muda ambao tunaongea hapa. Labda maana tunaelewa sio kila mtazamaji ambaye anatazama movie sawa, kuifuatilia mwanzo mpaka mwisho na kaelewe imelenga nini. Mlitaka kulenga nini kwenye Zawadi? Ujumbe ambao mlitaka kufikisha kwa jamii kupitia movie ya Zawadi.
Ujumbe wetu ulikuwa unahusiana na wasichana wenye tamaa. Yeah. Kwa sababu kwenye mazingira yetu haya anaweza kujikuta mtu kampenda mtu. Mwanamke, yani mwanaume kampenda mwanamke kwa moyo kabisa safi. Lakini ukaja kumkuta kwenye mazingira ule mtu yani hali yake ikawa ni ya chini. Alafu yule mwanamke katokea na mtu ambaye kidogo hali yake ni ya juu. Sasa yule mwenye hali ya juu mwanamke yupo tayari kumuelewa mzee. Haya mapenzi kitu gani?
Pesa kwanza.
Pesa kwanza. Kwa hiyo ndo tulihitaji kuwaelimisha watu kuhusiana na masuala. Upendo upo, pesa zipo.
Okay. Yeah.
Ya, lakini kuna muda kuangalia pesa, kuna muda kuangalia mapenzi. Lipi true love mzee?
Sawa sawa, mpaka hapo nimekuelewa, sawa. Yes, labda bimdadazi wale ambao wanadai kuwa bani mimi nikitoka na Piche, afu nitoke na Jackson, afu nitoke na Nyago, afu nitoke na Folo, afu nitoke na, yani mimi nataka nitoke na mastar, sawa, nitoke nao kimapenzi ili niwe star na nifikie mafanikio yangu, yani niwe star niwe na pesa. Alafu kulikoni ya kufikia mafanikio yao, sawa, napata ujauzito na kutuletea wajomba nyumbani. Labda jambo lolote la kuambia dada zetu aina hiyo. Yani anakimbilia brand kwa kufikiri kuwa atafikia mafanikio, lakini kulikoni ya kufikia mafanikio anapata ujauzito na kutuletea mjomba nyumbani.
Labda cha kwanza kuwaeleza dada zangu kama nao ni kweli mapenzi yapo na moyo upo. Lakini ikiwa mapenzi yapo na moyo upo, si uweze kutumia moyo wako ukautumia mapenzi yako kwamba kuyatengeneza madhaifu kwa wengine, hapana. Kifupi, star siku zote duniani waga hapendi. Yaani sikudanganye mtu mzee. Yaani mtu ukishamkuta kwamba amejikita kuwa star, hapendi. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule anaweza katoka naye, lakini kumgea moyo wake mzee, uongo.
Poa.
Ya, yani huo ni uongo. Kwa hiyo mwanamke kijisikia kwamba mimi nataka nitoke na Nyago, nitoke na Folo, nitoke sijui na Jackson, ili mradi nisikike nimetoka naye. Basi usilitegemee hilo. Muda wote tu nakuacha. Wapo wengi huko nyuma. Yaani sema tu mwanamke uelewi. Ila tu usio na mapungufu ya hisia.
Yeah.
Ya.
Da, show kali sana mpaka hapo nimekubali. Okay, labda mwigizaji wowote wa hapa Bongo, nikisema Bongo namaanisha Tanzania, ambao namkubali ukisema mimi Piche kama Piche, sawa, nikifanya kazi na fulani, da, nimefikia nusu ya mafanikio au nimefikia nusu ya ndoto zangu.
Msanii ambaye mimi nafikiria kufanya naye kazi, nikaisikia kwamba mimi Piche nifanya kazi.
Okay.
Asa mimi namuona Isarito.
Isarito.
Isarito ndio.
Isarito.
Yeah.
Okay. Da, kipi kilichokushawishi sana? Maana tunaelewa Isarito bwana. Sawa, ijapokuwa na muda nini kwenye sanaa, lakini kwa haraka haraka kweli ni wina na ni mtu ambaye alipata tunzo ya mwigizaji bora kama sikosei, sawa, lakini hajaenda sana kama kina Jafet, hajaenda sana kama kina nani hawa, kina Wolper, kina, yani wasanii maarufu maarufu wale ambao walifanya na Kanumba. Hajaenda sana kama wale. Why usitamani kufanya na wale ambao wapo on top?
Mimi siwezi kutamani kufanya nao kazi wale kwa sababu wale tayari ni wakongwe, ni malegendary ndio.
Okay. Yes.
Lakini hao underground ndio ambao tunakwenda kuwabezi. Mfano mwangalia kwamba underground amechomoza ndo kwanza jina linatafutwa, alafu kachukua tuzo ya msanii bora. Yaani huyu ni mtu wa kumfikiria kwa sababu ana talent hali ya juu.
Okay.
Anafikiria mbali. Na hata ukizifuatilia movie zake kidogo zinakuwa zipo na userious. Ni historia ambazo zimetulia sana. Yaani sana.
Uigizaji wake na wakwako wanataka kufanana.
Yeah, naona hivyo.
Na ndio maana unamkubali sana.
Acha nimkubali mzee kwa sababu wapo hata wengi washaniambia, jamaa mbona unaigiza kama Isarito?
Okay.
Mbona kama unafanana naye au ndugu yako?
Yeah.
Lakini naambia no, sio ndugu yangu, lakini binadamu wawili wawili duniani. Sijui naweza kaliamini hilo.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ah, sema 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 mmefanana sana ndugu yangu. Yaani hata uigizaji wenu sawa. Kama unataka kufanana hivi. Yes. Piga chini haya blaza yangu sawa. Tusaidiane. Haya ni maisha. Alafu maisha bwana. Kwa hiyo sote ni vijana tunatafuta mafanikio nini. Yeah, huungwana fulani. Nataka tu msanii mmoja mbona mkubali hapa mahomu wa Bongo anayefanya muziki. Mmoja tu.
Ukisema mmoja naweza nikamzungumzia P-Boy Striker.
Naweza kumzungumzia P-Boy. Why awe P-Boy asiwe Diki au asiwe wengine?
Unajua bwana Diki ni mshikaji wangu sikatai.
Yes.
Yaani nafikiri VAG nifanya naye kazi sana igizo kabla hajatangaza
Okay. Aliwahi kuigiza jamaa.
yeah, aliwahi kuigiza Dickson na nilifanya naye kazi. Ya nilimdirect VAG, lakini mziki wake anaofanya ndio ni mzuri, lakini kwangu hajaweza kuwa na ushawishi.
Okay. Yeah.
Ya, lakini P-Boy anafanya mziki.
Yeah.
Mzee P-Boy anafanya mziki.
Okay.
P-Boy anaimba. Vipaji vipo.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi namkubali P-Boy sana tu. Yaani sana.
Yuko vizuri sana.
Ya.
Da, my brother P-Boy, shikamoo, shikamoo, shikamoo. Nimekuamkia mara tatu blaza yangu, itakuwa vizuri kuidrop comment yako hapo afu kimtag my brother mwingine from another mother. Yo, labda jambo lolote sawa la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Watazamaji wa AloboVibes, I say tuweze kuwakubali sana vijana. Wanafanya kazi nzuri, wanajituma. Mbali na wasanii, lakini pia hata watangazaji wetu, kiukweli mnafanya kazi vizuri mzee.
Asante.
Acha nikubali.
Asante brother.
Chukua na hiyo 5.
Ah, asante sana. Wale muda wote mimi nilikuwa nampa my brother 5, nampa 5 ila ameona sio kesi. Okay, arudishe 5 brother, shikamoo.
I say marahaba.
Shikamoo brother.
Marahaba tena mzee.
Shikamoo brother.
Marahaba.
Labda kwa haraka haraka sawa. Naelewa kuwa kila channel bwana ina subscribers wake, japokuwa subscribers watakuwa wamefanana, lakini kuna upishano fulani unakuwepo. Sio wote ambao wamesubscribe kwenye hii channel ndio wamesubscribe huko. So ingelikuwa ni vizuri sawa uwafahamishe watazamaji wa AloboVibes wanawezaje kupata movie zenu kwa haraka haraka.
Mimi nafikiri kila mara nazungumziaga movie zetu za Yecon kama na Yecon.
Okay.
Nafikiri hatua ya kwanza Yecon movie zao zilikuwa zinapatikana kwenye channel ya Ima Production.
Okay.
Lakini baadaye kuna matatizo ambayo yaliweza kutokea, ile channel ikabadilishwa, saizi Yecon tukaanza kupatikana ndani ya channel ya Blow Boy.
Blow Boy.
Yeah, lakini tuachane na Blow Boy, tuachane na Ima Production, Zawadi uipati huko mzee.
Okay. Unaipataje sasa?
Ili pini kali.
Pini gari mwanangu. Mimi mwenyewe nilielewa sana yani unaipataje ile?
Zawadi unaweza kupata kwenye channel ya iOS SD19.
Tuibie siri yani.
Yeah.
iOS SD19.
Yeah. Yeah, ndo unaipata Zawadi.
Okay.
Yeah.
Da, ni unyama mwingi sana. Eh bane, yani YouTube pale nini unaandika tu Zawadi inakuja.
Zawadi, ya, kuna uwezekano ukaandika Zawadi tu kawaida usiweze kuipata. Ya, zikaja vingi. Lakini ukiandika Zawadi afu ukaweka TOO hapo ndo unaipata kiroho safi.
Kilo safi yani.
Best movie in Tanzania.
Okay.
Yeah, hiyo inapatikana ni Zawadi tu.
Ndo my brother huyu. Huyu ndo my brother. Kama mnasikiaga PITCHEN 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 kakake Msakatonge, basi ndo huyo hapa. Kama mnasikiaga my brother nini, ndo huyo hapa. Vile vile unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Insta unatumia jina gani brother?
Picha ni Al Othman Juma.
Okay, PITCHEN.
Yeah, Al Othman Juma.
Da, unaweza uka write kaingia pale Insta ukaandika kama alivyodai hapo, ukampata my brother, ukamfollow nini, utakuwa umefanya maunyama mengi sana. Okay, bila kusahau kuwatch Zawadi on YouTube. Usisahau kufanya hivyo, tusupport kama home. Okay, so inakuwa ni vizuri sana unapo support baada ya kutambua hapa kuna kipaji, siwezi nikakiacha kiteketee. So push, msimamishe yule mtu, msimamie afanye kazi ili apate riski kupitia kipaji chake kuliko ni ya kwenda sehemu na kwenda kuiba. Big up sana my bro, baada ya kutambua kipaji chako na kuamua kukifanyia kazi. Yeah, labda support nini imetoka wapi? Maana tunaelewa sio rahisi blaza yangu, mtu binafsi nini kusimama wewe kama wewe na kuanzisha kundi nini, kwa so easy sana.
Support.
Yeah, upande wa support nini?
Unajua support zilikuwa zinazingua sana. Zilikuwa zinasumbua sana, ndio maana hata imefika stage yako unaweza kukaa miezi 6 7 hawaachii kitu, umeona? Lakini tulijua tu ni changamoto. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata kwa upande wa support, kwa sababu anafikiria kwamba tufanye nini. Sasa Yecon ni kama Yecon anatupati support saizi kutokana na kwamba Yecon anatuhitaji kufanya mamovie ambayo ni ili mradi tufanye.
Okay.
Ya, sisi tunafikiria ndani kina chake kinafanyeje. Sasa Ndio maana hata management yetu ya kwanza mpaka sasa hatujaweza kuielewa, sitaji kuzungumzia ni ipi, lakini kwa sasa ambao nilionayo manager ambao tunaifikiria kwamba inaweza kusimamia kazi.
Okay.
Mzee, Zawadi imezaminiwa.
Okay.
Zawadi imesimamiwa. Zawadi mtu kajitoa mzee.
Naona kazi. Naona kazi ya mkono.
Umeona? Kwa hiyo support ya Zawadi jamaa ni muelewa sana na ataweza kusupport, ataweza kumwendeleza mtu mbele kwa sababu jamaa anafikiria mbele.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah. Jamaa mtafute tu.
Hatutaki kumuona, hatutaki kumjua ndugu yetu hata kwa jina. Hatujamuona kwa picha hata jina bado.
Mtafute tu mwenyewe.
Namtafutaje mtu simjui kwa jina?
Kwa hiyo unataka jina?
Nataka jina.
Mtafute channel ya iOS unampata mzee.
Nakuwa na chat naye kwenye YouTube channel mzee.
Yeah, wewe mtafute tu, tafuta tu iOS wewe utamjua ni nani.
Na
Umesikia? Ingia kwenye Zawadi.
okay.
Ukifungua link ya Zawadi, wewe tupa comment yako tu pale.
Yeah. Okay, blaza nataka tuwasiliane.
Nahitaji atakutafuta. Umeona? Sio mimi nikupe mawasiliano yake mzee.
Na hapo hapo, okay. Tuachane na yote hayo. Sawa. Yes, labda bimdada yule nini yule ambaye aliongea Kiingereza nini, sio wa home
Yeah.
yule. Ulimpataje blaza?
Mzee, ile ni gharama.
Okay.
Unajua yule pale anafanya kazi mji mkuu. Unajua mji mkuu?
Dar es Salaam mzee.
Yeah.
Mamtoni huko kuna wasanii wakubwa wakubwa, gharama kubwa kumtoa kule. Yes.
Yeah, nafikiri mzee ile ilikuwa ni gharama.
Yeah.
Tunazungumza siri au?
Okay, siri mzee.
Yeah, ile pale ilikuwa ni gharama.
Okay.
Yule pale anaitwa Nasra Juma.
Okay, Anasra.
Yeah, anapatikana kwenye kundi la One Power Media Dar es Salaam.
Yaani mlimchukua kwenye under management.
Na yeah,
Pesa nyingi sana.
pesa nyingi mzee. Nafikiri hakuja mwenyewe.
Yeah.
Si unaona hata mandhari ya movie location yake yenyewe, image yenyewe tofauti na hapa, umeona?
Location kali sana.
Yaani tofauti na madirector.
Na ndio maana mimi kabla sikutambua kuwa ile ni movie hapa Mahome.
Ya huwezi kuelewa. Yule jamaa anafanya kazi vizuri. Director Baba Sudi.
Baba Sudi kama Baba Sudi. Unyama mwingi sana.
Yeah, au mimi nawataja mbona? Au mimi nawataja.
Tunaongea siri mimi na wewe. Ye labda ulimpataje sasa? Maana labda yeye ndo alikupigia simu au wewe baada ya kuona kazi zake online ukasema nikienda Dizim ubi mdada lazima nimpate.
Wale pale tulifanya mawasiliano kabla. Yeah, tulifanya mawasiliano tukaonana na management yake. Mzee imetoka ile ndefu sana.
Yeah.
Wote wawili. Afu director yule mwigizaji ni mtu na mke wake.
Mtu na mke.
Yeah.
Da, wewe unaweza kwa upande wako kwanza tuanze hapa kwa upande wako wewe unaweza. Wewe ndio wewe shoot alafu mke wako nini akacheze movie pale unaweza? Wewe kama wewe.
Ni kazi.
Maana tunaelewa bana kwa mila zetu na desturi. Wana machino.
Mzee, ile ni kazi mimi naweza.
Okay.
Yeah, ni kazi naweza.
Yes.
Afu ndo mpango shatua mbele mzee.
Yeah.
We mke mwigizaji, mme shuta.
Yeah.
Mzee mbona tunatoka?
Mnatoka yani ndio mmemaliza kila kitu hapo au si?
Umeona? Sawa zaidi.
Bali sawa. Yeah, labda tupige chini wote sawa. Tupige chini. Mbona nikikwambia tupige chini unapoa mwanangu, unapoa yani. Labda daizi kuna jambo nataka kukuuliza ngumu nini sinaga hilo.
Najua nitakupigwa kitu kizito kichwani.
Sawa. Hapana, sipigi vitu vizito siku hizi, achana hizo kazi sawa. Labda tukiachana masuala movie, sawa, ya kuigiza nini, ni kazi gani ambayo umejishughulisha nayo? Maana tunaelewa kimambo inakuwa sio poa. Hapa wengi wanaelewa kuwa movie hazilipi.
Yeah.
Sawa? So hauwezi kutegemea movie pekee. Lazima kuna kazi zako binafsi zile. Nikipiga hizi hapa napata buku, nikipiga hizi napata 200. Labda unajishughulisha na kazi gani tukiachana movie?
Asa mzee, mi boda mmiliki.
Okay.
Mi boda mmiliki, lakini pia nina secret job.
Okay.
Siwezi kuiambia media.
Yeah, mambo private.
Yeah, I have a secret job.
Asante sana kwa muda wako blaza.
Asa shukrani sana.
Asante tena.
Hizo ni
Yes. Ni Msakatonge OG, am OG. Yani nikumbushe tu ikiwa ulikuja subscribe, like, comment na kushare. Basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahoma na Alobo Vibe bwana. Alobo Vibe sio kwa peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu na my blaza PITCHEN kama PITCHEN. Utampata pale, ingia tu YouTube andika ni movie pale kwa jina la Zawadi. Alafu ulidai kuwa unaongeza herufi T T double O.
2 T double O. Yeah.
Unakuwa ni unyama mwingi sana hapo, unakuwa umeipata Zawadi movie kutoka Mahome hapa, ambayo ukitazama kwa haraka haraka huwezi ukafikiri kama imetoka Mahome. Sasa hivi naona kuwa wasanii wamepiga hatua sana, so inakuwa ni fresh kila kunapopambazuka nini, pakipambazuka pakikucha tu Unakuta mtu anapiga hatua. Mimi napenda sana kitu kama hicho, maana ndo maendeleo hayo. Tuachane na yale mambo ya mtu akiingia kwenye movie mnaanza anavuta bangi, so poa. Okay? Hiyo ni sanaa, tambua mtu ana kipaji. Napenda sana vitu kama hivyo. Yeah, Alobo Vibe ni fahari yetu sote. Ciao.